Kushukuru wewe kwa niaba ya familia yangu kwa kuendelea kutupa nafasi kutoa huduma kwenye kanisa ambalo Mungu amekuweka, na nawashukuru watu wa Magomeni kwa kuendelea kutupokea, kunipokea mimi na kusikiliza kile ambacho mimi naelekeza. Sijui kama kuna binadamu wananielewa. Tunaelewana, lakini ninapozungumza hapa mbele. Kwa hiyo sasa kuna vitu jana niliviacha kidogo, nitavirudia chapu alafu niongee vitu vya leo. Lengo langu mimi naweza nikaongea kitu kimoja miaka yote. Yaani nikiona umenielewa ndo naacha hicho kitu. Yaani naweza nikaongea kitu kimoja miaka. Nafikiri ni Mungu pia. Yaani kama hamjamuelewa Mungu, akija mwalimu mwingine ataongelea jambo hili hili, atatumia approach nyingine, ila ataongelea jambo hilo hilo. Yaani mpaka tufaulu. Si ndio watumishi wa Mungu? Sasa somo langu ni lile lile, maombi na waombaji au muombaji. Msisitizo wangu mkubwa ni kwa upande wa waombaji. Wanalalamika sana hawajibiwi. Sasa natakiwa tufanye problem analysis. Tulichakachue tatizo, tulichambue tatizo, tulielewe kwa nini waombaji hawajibiwi. Ndio shughuli nimeanza nao Jumatatu. Jumatatu nikaanza kwa kukuambia shida ipo kwenye kuzaa matunda. Sawa sawa eh? Jumanne nikakueleza changamoto za kuzaa matunda na nikazitaja, ziko mbili, kuna msimu na kuna kusongwa. Nikakueleza kama usipozaa matunda nini kinatokea. Tukasema kuna giza linatokea. Nikakueleza mifano ya watu waliojaribu kuomba bila kuzaa matunda nini kilitokea. Nimekueleza kwa kukupa maandiko. Leo na jana nimekueleza tunda lisipozaliwa kinazaliwa nini? Yaani Mkristo asipozaa matunda anazaa nini? Yaani kuna kitu lazima utazaa. Tukaangalia maandiko tukaona kumbe kama ukiwa hauna upendo sio kwamba panabakia nafasi wazi. Si ndio walipa kodi watu wa Magomeni, si ndio? Tulisema upendo ukiwa haupo nini kinatokea? Tukasema kutakuwepo na chuki, tukasema kutakuwepo na hasira, tukasema hakuna uvumilivu, uwezo wa kusamehe utakuwa mdogo au haupo kabisa, maana huwezi kumsamehe mtu humpendi. Na wengine wako hapa wananisikiliza, nasema hivi, ulishawahi hata kusema mimi nimemsamehe? Yaani nimemsamehe. Ulishawahi kusema kabisa kwamba mimi nimemsamehe, lakini kila ukimuona yule mtu au kila ukikumbuka ulichotendewa, moyo unaumia sana. Sasa msamaha huwa hautoki kinywani, msamaha unatoka moyoni. Manake moyo hauna uwezo wa kulilizi ule msamaha unaotaka, bado kuna shida humo ndani. Manake wewe hujasamehe, ndio maana yake. Sasa tajitahidi kama ni leo au ni kesho. Kesho baba mchungaji tunaendelea na semina kama kawaida, au ni kesho. Ni nafikiri nitajitahidi leo niguse kidogo, tajitahidi nieleze namna ambavyo unaweza ukatoka kwenye vitu hivyo, kwenye tabia zile ambazo wewe uzipendi, ambazo jana nimeanza kuziangalia hapa mbele. Wale watu wangu watatu wako wapi? Mwira akina wenzako. Njooni nimalize ugomvi wenu. Njooni ugomvi wenu tumalize. Njooni hapa mbele. Mwenzenu mmoja yuko wapi? Msimame vile vile. Huyu bwana si ndio mlimfundisha, mlimkwaza kwenye kuimba huyu. Simameni hapa. Nataka nizungumze kitu cha muhimu sana. Jamani, si ni sawa? Nyinyi shikaneni mikono. Yohana 5:14 naendelea. Nataka nimalize kipengele cha jana alafu nizungumze vitu vya muhimu sana leo hii kabla ya kwenda kwenye maombi. Kabla Ya kwenda kwenye maombi. Sasa tusome kwanza andiko letu. Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16 na mstari wa 17. Tusome kwanza andiko letu. Tusome kwanza andiko letu. Tusome kwanza andiko letu, maana tusije tukawa tunazungumza vitu ambaye hakuwepo jana na juzi akasema unawaona sasa? Unawaona sasa watieji wanahubiri bila kusoma Biblia? Wamepoa hawa. Hivi humu ndani unavyoangalia kuna mtu amepoa humu ndani? Si Mungu ameshaturudia siku nyingi sana aisee. Haya, Umefika mstari wa 16? Umefika? Jamani, mbona wengine mnakuja bila Biblia na mnajua kusoma na kuandika? Haya. 3, 2, 1, wote. Si ninyi mlionichagua mimi. Ehe. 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 Awapeni. Ehe. Mpate kupendana. Sasa ule mstari wa 16 ulitosha kutuambia ili maombi yajibiwe, sharti kubwa baada ya kuwa tumeitwa na Mungu ni kuzaa nini? Ni kuzaa nini? Ni kuzaa matunda. Kwa hiyo matunda yakikosekana, changamoto inakuwepo kwenye maombi na kwenye maeneo mengine, lakini kwenye maombi tutegemee kutakuwa na shida kwa mujibu wa mstari wa 16. Si tuko sawa eh? Hapo tuko sawa? Ehe. Sasa tunda limeondoka. Kama tunda limeondoka, maana yake kuna vitu vinavyokaa badala ya tunda. Na nilikwambia tunda moja linaziba nafasi ya tabia nyingi sana za ukoo wenu kwenye maisha yako. Ukilimiss hilo tunda, usipolizalisha hilo tunda, unajiingiza kwenye mgogoro mgumu sana. Yaani sawa na kwamba matatizo yanaweza kawa mengi, lakini fursa ya kuiondoa hayo matatizo ikawa ni moja tu. Yaani fursa moja inasolve matatizo mengi sana. Sasa kukosekana kwa fursa kunasababisha matatizo yawe mengi sana. Ukikosa upendo unasababisha tabia nyingi mbovu kwenye maisha yako. Ndio kama sasa andiko nilikupa jana nilikupa maandiko matatu manne. Naomba niyaseme hapa ya maandiko matatu manne. Andiko la kwanza nilikueleza kuhusu Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Nilikueleza kuhusu Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nilikueleza kuhusu Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Marko 7 21 hadi 23. Nilikueleza kuhusu Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Hiyo ni sampuli tu. Yako maandiko mengi kwa Wakolosai, mengine yapo kwa Efeso na kwingineko, yanayoelezea tabia ambazo watu wanazo. Tabia hizo zote walizoziona zipo kutafuta mtu ambaye hazai tunda la nini? La Roho. Yaani usipozaa tunda la Roho, hizi tabia zinakwambia relax, we are just here for you. Tutaleta chuki toleo la kwanza, tutakutengeneza tu, yani utafaa hapa mtaani, watakufahamu. Sisi tupo. Umeshindwa kuzaa matunda, sisi tutafanya kazi kinyume cha hicho ambacho haujakifanya. Sasa huyu bwana Mkristo mwenzetu huyu, jana huyu tulimpa jina, huyu ni Mkristo ambaye ndio Bwana amemfanya kuwa mzima. Tuko sawa? Sawa sawa? Waliokuwepo jana naomba nione mikono. Labda kama ehe, asante sana. Ambao leo hii story hawaijui, nyosha mkono. 1, 2, na wenyewe ni wengi, Mungu wangu. Haya. Tusome Yohana sura ya 15 mstari wa 14. Sura ya 5 mstari wa 14. Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Ninyi ambao mkuwepo jana, nikamatieni hapo ninapowatajia sasa hivi. Yohana 5:14.
Tukifika tuseme amen. Ehe. Hebu tena nisikie amen waliofika Yohana 5:14. Ni wengi sana. Haya, tunasoma wote kwa pamoja hilo andiko. 3 2 1. Ehe. Akamkuta. Ehe. Ehe. Umekuwa mzima, ehe. Ehe. Zaidi. Asante sana. Yesu alimwambia yule mtu maneno matatu. Neno la kwanza, angalia umekuwa mzima. Neno la pili, usitende dhambi tena. Neno la tatu, lisije kukupata jambo lililobaya zaidi. Hebu achia kwanza huu mkono ili niwarudie wale wa jana. Kwa hiyo hapa kuna uzima, hapa kuna dhambi, hapa kuna jambo baya. Vyote hivi vipo kwenye maisha yetu. Sasa nawauliza hasa wale ambao hamkuwepo jana, try to think. Angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije kukupata jambo lililo baya zaidi. Kati ya haya mambo matatu, yako mambo mawili kwa mujibu wa Yesu Kristo ambayo hayaachani, ambayo mimi naita mapacha, yameshikamana, yani huwezi kuyatenganisha. Kati ya haya mambo matatu, uzima, dhambi na jambo baya. Sasa kati ya haya mambo matatu, mapacha ni akina nani? Tulisemaje? Dhambi na jambo baya kwa mujibu wa Yesu Kristo mwenyewe. Maana anasema ukitenda dhambi litakupata jambo lililo baya. Kwa hiyo dhambi na jambo baya hawatenganishiki. Au nyinyi watu wa Magomeni mna sayansi ya kuwatenganisha? Hakuna. Hata ukiangalia matokeo ya dhambi, yawe ni matokeo ya muda mfupi, matokeo ya muda wa kati, au yale matokeo ya muda mrefu, ni mambo mabaya tu. Unanielewa? Unanielewa rafiki yangu? Dhambi hainaga matokeo mazuri. Hainaga matokeo mazuri. Sasa huyu pale, huyu bwana amekuja leo na nguo nyekundu. Huyu sasa ndio dhambi, dhambi yetu ndio huyu. Alafu huyu ndio tatizo, jambo baya ni huyu. Kumbuka tatizo si dhambi. Mtu kuwa na kuugua si dhambi. Na nielewa nyie watu. Kuwa kupata ajali si dhambi, ni tatizo. Lakini kumbe kuna ubia wa kudumu kati ya matatizo na nini? Na dhambi. Sasa shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Ninyi tunaofahamu nyinyi ni tatizo. Yaani mtu akifanya urafiki na mmoja wapo kati ya hawa, sisi hatumo. Yaani amejitakia yeye mwenyewe. Sasa nisikize niweke vizuri. Kila ilipo dhambi lazima kuna matatizo. Si lazima kila lilipo tatizo iwepo nini? Dhambi. Kwa ni muhimu sana kuwa Mkristo unayejifanyia tathmini mara kwa mara kwa mara. Ehe. Sasa hawa ni mapacha, kwamba wanapopakwenda au hawana pakwenda, hawa watabaki peke yao hivyo hivyo, wana mtu au hawana mtu. Yaani kule dhambi iliko, kokote iliko dhambi ina matatizo yake huko iliko. Kuna andiko moja linasemaje? Haki huinua taifa. Nakumbuka hilo andiko. Lakini dhambi akasema ni aibu kwa watu wowote. Yaani mahala popote ilipo dhambi, mwisho wa hiyo dhambi itaaibisha mtu. Sasa kuna aibu ya milele na kuna aibu hizi za muda mfupi. Aibu ya milele ni ile ya motoni, maana tutafahamu stori zako na dunia nzima itajua wewe ni nani, ulikuwa nani, ulipokuwa unasali Magomeni, ulikuwa unasali au ulikuwa yani tutafahamu. Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya, nafikiri watengeneza content wa mitandaoni, nafikiri wengine mmeona, alikuwa anawauliza watu, Uende jela miaka 10 au maisha yako yote yaonekane kama kwenye skrini, yani tangu umeanza kujifahamu mpaka sasa hivi, yani ulioyafanya sirini yote yaonekane kwenye skrini na kwenye skrini na watu wote wayaone. Baba, mama, ndugu zako, mmeo, mkeo, wote waone unayoyafanyaga sirini yote, au uende jela miaka 10. Wewe unachagua nini? Yaani humu ndani watakao sema bana nipeleke jela ni wengi. Sasa bana hiyo jela lenyewe liko wapi? Mimi nitangulie kabisa. Yaani kuna mambo jamani watu wanayafanya hii nchi, hata wao wenyewe watamani kuyakumbuka, ni mabaya mno. Unanielewa rafiki yangu? Unanielewa? Rafiki yangu unanielewa? Ehe. Sasa nawarudia wale wajana. Sasa Biblia inapomwambia wewe ambaye umekuwa mzima usitende dhambi, sisi wa Kristo wa Pentecost, nataka nirekebishe jambo hapa. Wakristo wengi tangu tulipookoka tumefundishwa kuchukia dhambi, lakini sio kuichukia dhambi. Yaani mtu akisema humu ndani naomba watenda dhambi mnyoshe mikono yenu, watenda dhambi wote. Watenda dhambi wote nyosheni mikono juu. Sasa Ezekieli, huyu umesema ni rafiki yako, ndio namleta aje atuzalilishe? Sisi ni watenda dhambi. Ina maana anauliza watenda dhambi hapa TAG, Magomeni, kanisa ambalo linaifikia dunia, unauliza watenda dhambi hapa? Yaani neno dhambi linaboa sana mtu kulikubali kwamba mimi ni neno baya sana. Lakini dhambi yenyewe watu wanaiishi kwa jina jingine. Yaani ukisema watenda dhambi watanyosha mikono watu wawili. Lakini ukisema jamani ulimi hauna mfupa, katika pitapita zako wewe ni mwanadamu, ni kiumbe dhaifu, huwa ulimi unateleza, unajikuta tu umesema uongo. Wewe ulimi hauna mfupa, kwa kuna kupitiwa, unajikuta haipiti siku hujasema uongo kwa sababu wewe ni kiumbe dhaifu. Sasa wale ambao ulimi huwa unapitiwa wanyoshe mkono, wananyosha wote. Na wana amani kwa sababu umetengeneza lugha nzuri, lakini ukweli ni kwamba bado uongo ni nini? Na anayeusema uongo huo na yeye ni mtenda dhambi, na atahukumiwa kama anavyohukumiwa mwongo mwingine yoyote. Na kwenye Ufunuo sura 21 mstari wa 8, waongo pale wametajwa hawajatajwa? Anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waongo wametajwa. Lakini ukisema jamani naomba waongo wote, naomba tusimame waongo, sasa jamani anataka kutudhalilisha. Lakini sasa bwana ulimi, hata hasira hizo zo hasira, ukisema jamani unajua tumeumbiwa ubinadamu, katika ubinadamu kuna sehemu inaitwa nafsi. Kwenye nafsi kuna vitu vitatu, kuna akili, kuna hisia na kuna utashi. Sasa kwenye hisia ndiko kuliko na hasira. Sasa na katika hali ya maumbile ya mwanadamu, kwenye hasira pale, yani huwezi ukawa mwanadamu hukasiriki. Sasa kuna wengine hasira tunatofautiana, wengine yani ukipalemba lemba halafu sema sasa naomba nione mikono watu ambao wana hasira, wananyosha mikono wewe. Ukisema jamani watenda dhambi, yani hakuna. Ni kama tumekuwa tukiambiwa dhambi ni kitu kibaya sana, na akili yetu imeshika hilo, dhambi ni kitu kibaya, na tunachukia dhambi. Lile neno dhambi tunalichukia na hatulitaki. Lakini dhambi yenyewe content, maana dhambi ni furushi, vilivyomo ndani ya hilo furushi kuna uongo, kuna uvivu, kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna uchawi, kuna ushirikina. Hivi humu ndani kunaweza kuwepo wachawi humu ndani? Basi sio mbaya, nitakutana nao siku namaliza hii semina hii.
Maana najua mtakuwa mmeshanielewa. Kwa hiyo nikiibuka na wachawi hata wawili nitashukuru. Hiyo siku ya mwisho itakuwa siku Jumapili, tutawatoa, tutawasaidia wamwamini Yesu. Tutawatolea roho ya uchawi na watakuwa watu wazuri. Mbona unaanza kumwangalia kwa jicho la upande jirani yako? Hapana, huyo sio huyo. Sio huyo. Haya. Kwa hiyo sasa huyu anajikuta ana hasira kwa sababu hapa kanisani labda kwenye uongozi, nitolea jana uongozi wa Praise and Worship, huyu ni mwana Praise and Worship, amekwazwa kwa maneno ambayo hakuwa anayapenda, akajikuta tu ameshawachukia watu fulani fulani, labda viongozi na kadhalika. Sawa sawa jamani, eh? Kitendo cha yeye kuchukia, haoni vibaya kile anachokifanya ndani ya moyo, lakini anaona ndio njia ya kujilinda na kulinda heshima yake. Kumbe kitendo cha kudevelop ile hasira ndani ya moyo wako, tayari umeshamkaribisha huyu. Hii dhambi tulisema inaitwa hasira. Hii dhambi ni hasira. Tulisema ni tatizo gani? Umaskini. Sasa kitendo cha kuvurugwa vurugwa ukawa ni mtu mwenye hasira, tayari maana yake huyu haonekani, anaishi ndani ya huyu. Ukishafanya urafiki na huyu, unakuwa umefanya urafiki na rafiki yake. Si ndio kwenye Instagram mnafanya hivyo? Na kwenye Facebook si mnafanya hivyo? Yaani wewe ukilikubali friend request langu kwenye Facebook, ukikubali ombi langu la urafiki kwenye Facebook, ombi langu mimi nililokuomba wewe, wakati napewa jibu nitaambiwa sasa unaweza ukawasiliana na marafiki wa rafiki zako. Nitaanza kuona mkipeana happy birthday huko, mimi nitaanza kuona mambo yako. Lakini sasa hivi unapofanya hivyo mimi sioni, kwa sababu you are not my friend. Unanielewa vizuri? Sasa unapofanya urafiki na dhambi, unakuwa umefanya urafiki na marafiki wa dhambi hiyo. Sasa kwa mujibu wa Yesu Kristo, kila dhambi inayotendwa ina rafiki anayeitwa tatizo. Sio lazima awe mmoja, anaweza kawa ni wawili, watatu au zaidi. No formula katika jambo hili. Unanielewa mlipa kodi? Sasa huyu kitendo cha kufanya urafiki na hasira, yeye anadhani ni jambo la kawaida kwa sababu amekorofishwa. Anajikuta amempa kazi rafiki wa rafiki yake, lazima alete umaskini. Mahali popote anapoishi umaskini, lazima umaskini uonekane. Ndio tukasema tayari huyu bwana anaanza kufanya mikopo ambayo akiprocess mkopo na kuweka bondi nyumba yake au shamba lake, siku mkopo umeingia kwenye akaunti yake huyu ya bank kwamba mzigo wako tayari, ndio siku ambayo anauguliwa mke wake, mtoto wake, mzazi wake, kwenye nukta ambayo anayetakiwa kusaidia kuokoa uhai ni hakuna mwingine, wote simu zao hazipatikani. Simu inayopatikana ni ya nani? Ni ya huyu. Na huyo mzazi aliko hakuna huduma inayoweza kumuondoa kwenye shida alionayo, kwa sababu amekopa hela nyingi. Inabidi litokee tatizo linalohitaji pesa nyingi, inabidi akodi ndege pale Mwanza au pale Arusha kumwaisha huyo mgonjwa hapa Dar es Salaam, ama vinginevyo atapotea. Na sasa kwa sababu mkopo wake ni 1 bilioni, ndege anakodi na chenchi inabaki. Sasa ukishamaliza kukodi, kumleta hapa, kuchukua magari, sijui ambulance ifanyaje, yani shetani akishaona, sijui ni nani, nitakwambia baadaye ni nani, akishaona hesabu yako sasa inautengeneza umaskini vizuri. Yani yule mgonjwa kuja kumpima, anasema huyu sio kwamba alikunywa Fanta huyu, mbona tunaona sukari na alisema tu leo jamani ni happy birthday, tukampiga keki na nini. Ilikuwa tu ni jambo dogo sana, hebu mpeni maji ya kunywa apumzike kidogo. Baada ya hapo anasema jamani, mmenifikishaje huku? Mimi bwana niacheni niende kwa wanangu, mimi achane jamani, mimi siwezi kukaa joto hili Dar es Salaam. Wewe uliotuingiza gharama kukodi ndege unatuambiaje aisee? Utakaa Dar es Salaam huku? Ameshamaliza pesa, kufa hajafa na akapona, ila hela zimefanyaje? Sasa tunasubiri rejesho. Mpaka hapo huyu bwana hajauza kiwanja. Maana huyu bwana umaskini huyu atatengeneza namna yoyote ile bondi uliyoweka iondoke. Umaskini wa Watanzania, pamoja na kwamba ni kweli ukitulinganisha na nchi zingine tuna tatizo kwenye eneo la kufanya kazi, lakini umaskini wa Watanzania sehemu kubwa, nguvu za giza zinafanya kazi kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu makabila tulionayo yana historia ya kuamini hivyo vitu kwa miaka mingi sana. Na hivyo vitu ni real, vipo. Hayo mamizimu manini yapo. Hujui waliyakorofisha nini wakati wewe ukiwa tumboni kwa mama yako, waliyakorofisha nini mamizimu yakala kiapo, yakatoa matamko. Ndio hayo tunapambana nao mpaka sasa hivi. Sasa utanisikiliza, nitakuelezea mambo sijui kesho. Utanielewa tu. Shughuli yetu ni ile kwenye tunda. Sasa huyu anapoanza kuona bondi nyumba imeondoka, anaanzisha mawazo mengine na mwenyewe anakwama. Kumbuka yule yuko kazini, pepo la umaskini, roho ya umaskini, tabia ya umaskini inafanya kazi ya kumaliza huyu bwana mdogo. Lakini access, yule kapata wapi ujanja wa kumfikia huyu? Kosa ni la nani? Kosa ni la huyu huyu anayefilisika, kwa sababu alifanya somewhere, alifanya maamuzi mabaya ya kuchagua kuishi na nani? Kuishi na nani? Na hasira. Na hapa tumetolea mfano wa hasira, baba mchungaji. Kuna wazinzi wamo humu ndani. Ni vile tu sina ushahidi. Uzinzi upo au nipite na nusa, maana Bwana ananipaga neema. Mwingine anasema mchungaji unaanziaje huku? Anzia basi hata upande wa kule. Nipite na nusa, mimi nitajua tu kwamba huu mnuko ni wa dhambi huu. Sasa uchaguzi unaofanya unaohusu dhambi unaenda mbali. Haya. Sasa huyu bwana mambo yake anaanza kuyumba, anaanza kuona dalili zote za umaskini nyumbani kwake. Anatakiwa aanze maombi. Unafikiri hitaji lake la maombi ni lipi? Hitaji lake la maombi ni lipi unafikiri? Anakemea nini hapa? Anapambana na roho gani hapa? Unafikiri atafanikiwa? Unafikiri walokole kwa nini hawafanikiwi kwenye maombi yao? Kwa sababu hawa target the right target. We are always shooting the wrong target. Ni kweli tuna silaha, maombi ni silaha na kila kitu ile, lakini tunayempiga is innocent. Yani huwezi kumaliza hiyo vita kwa kumpiga huyo. Kama ningepata nafasi mimi ya kuongea na serikali ya Kongo, ningesema msiwaue wale vijana. Haitamaliza tatizo. Pesa zilizotumika na gharama zote, watupe mimi na baba mchungaji hizo pesa, tukapiga kongamano pale Kongo. Unapiga injili, unaweka fundisho, kijana mmoja baada ya mwingine anasema nimeokoka. Kwani humu ndani hakuna wezi waliokoka? Si wapo? Sasa natoa wito kwa nchi nyingine, tupeni sisi hiyo budget tuje tufanye hiyo kazi. Sisi tutahudumia watu. Na watu wakasema amen. Bwana msemi. Pale wangetokea wachungaji pale, si ndio? Tokea wachungaji. Sasa unapoombea huyu aondoke, roho ya umaskini toka. Unaombea roho ya umaskini, unajua ilivyokuja? Who brought it to your life? Nani aliyeileta roho ya umaskini? Tumetolea mfano wa roho ya umaskini. Lakini inaweza ikawa ni madeni, inaweza ikawa ni migongano isiyoisha kwenye familia, inaweza ikawa ni vurugu, unaoa unaacha au unaachwa. Yaani wewe hujawahi kustabilize kwenye mahusiano. Nani kaleta hilo tatizo? Unajua usipokuwa na utafiti mzuri utaendelea kulaumu watu, kumbe wewe ndio shida. Sasa usipofanya huo uchunguzi hutoi tatizo. Na unasema baba umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na chochote. Sasa mamlaka, hebu sikiliza bwana, sikiliza. Hivi pale jirani yako, yule jirani yako tuchukulie cheo kikubwa. Tuchukulie na cheo kikubwa serikalini. Labda ni mtu kwenye nafasi nzuri jeshini, kwa mfano. Jeshini captain, baada ya captain ni meja, nafikiri ni meja. Haya basi wewe jirani yako ni meja wa jeshi. Si ni mtu mkubwa eh?
Ehe. Ni afisa mkubwa sana. Akivaa zile nguo zake, ni wachache anaowapigia yeye saruti, lakini karibu wote kwenye muktadha wake fulani fulani, kwa sababu ya cheo chake, wengi watampigia yeye kuliko anaowapigia, kwa sababu ni mtu mkubwa sana. Ana mamlaka, hana mamlaka. Hivi yule jirani yako akivaa zile nguo za kazi, jirani salama salama, akivaa, ana uwezo wa kuja nyumbani kwako na kumfuta kazi hausigeli? Jamani, wewe ana mamlaka wewe huyo. Sasa amevaa nguo za kazi na anapigiwa saruti, anapiga honi nyumbani kwako, anashuka, anaingia, anasema jambo hapa, hatujambo jirani, habari salama, msichana wa kazi wenu kuanzia sasa nimemfuta kazi na anarudi kwao, mimi ni meja wa jeshi. Ana mamlaka hiyo? Wewe unasema siku zote bwana nimepewa mamlaka. Ukaja, si una mamlaka, fukuza umaskini sasa tuone. Unajua kwa nini ingawa una mamlaka lakini unashindwa kufanya vitu vidogo sana? Kwa sababu viko nje ya mamlaka yako. Hivi unaelewa waziri mkuu ni mtu mkubwa sana kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hawezi kumfuta kazi mkuu wa wilaya. Unanielewa ninachozungumza hapa duniani? Nazungumza na watu hapa wanielewe kwamba mahali tulipojichanganya tunasahau jinsi ya kutoka, tunatokaje. Waziri mkuu ni mtu mkubwa sana kwa katiba yetu hii, lakini hawezi kumwondolea kazi mkuu wa wilaya. Ana uwezo wa kumsimamisha, lakini hawezi kumfuta kazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye hakumweka kazini. Anaweza akamsimamisha na akapeleka proposal kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anaweza akasema ndio, Mheshimiwa Rais anaweza akasema hapana. Unasimamishwa na waziri, rais anakurudisha. Unaelewa? Lakini waziri ni mtu mkubwa sana, waziri mkuu ni mtu mkubwa sana sana. Ingawa ni mkubwa, ukubwa wake una mipaka. Wewe katika ulimwengu wa roho ni mtu mkubwa sana, lakini ukubwa wako una mipaka. Huwezi kumwondoa ambaye hujamwajiri. Huyu hujawahi kumwajiri mahala popote, ndio maana huwezi kumwondoa huyu. Pamoja na mifungo yako ya saba kavu, huyu huwezi kumwondoa. Naongea na mlipa kodi yoyote humu ndani? Sasa maombi yako yale ya kutaka mpaka na sisi tusiohusika, huyu huwezi kumuondoa. Simply kwa sababu huyu hujamwajiri, hukumwajiri wewe. Huyu ameajiriwa na huyu. Huyu ndio umemwajiri wewe, na wewe huyu ndio unayemweza. Sasa jana nilitoa mfano sio mzuri, nikasema jamani, basi labda mtu atupe hicho kitendea kazi hapa. Na sasa leo sitoi wa hivyo, leo natoa mzuri, leo natoa mzuri. Hawa hawana wazungumzia hawa watatu. Sasa nyinyi asali mnaijua? Masega ya asali mnajua? Na hata hapa somewhere nimeona asali hapa mahali fulani. Hivi asali tukiacha wazi hapa, nini kinatokea? Nyuki tutawapata, si ndio? Tumewaita sisi nyuki, wameitwa na kitu chao, sawa sawa. Leo nataka nikwambie kitaalamu. Mwambie jirani yako kitaalamu. Hapana, hujamwambia. Mwambie hivi, Bonge anaongea kitaalamu. Ehe, kitaalamu hakuna tatizo linalomfuata mtu. Kitaalamu hakuna tatizo lolote linalodumu kumfuata mtu. Tatizo linalomfuata mtu. Tatizo hufuata tabia ambayo kwa bahati mbaya iko ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu anakuwa victim kwa sababu ya ile tabia aliyoihost. Sasa asali tukifunua hapa nini kinatokea? Nyuki, sawa sawa eh? Wale nyuki wakiingia humu ndani ya kanisa, manundu yanatuhusu au manundu hayatuhusu? Si tutahusika eh? Sasa sisi tulioko huku mbele mbele huku eh?
Manundu atafanyaje? Yanatuhusu. Sasa tufanyeje? Tuambie CMF, jana ilikuwa ni WWK. CMF, hebu pambaneni kufukuza hawa nyuki ili jambo jamani, mnaona mtumishi wa Bwana mhubiri ana nundu sasa usoni. Sasa fukuzeni hao nyuki. Tuwape masaa mangapi CMF amalize hili jukumu? Dakika 10? Dakika 20? Mimi nakwambia hawatafanikiwa hata kama ni nusu saa. Kwa nini? Hata hawa waliopo wakiondoka, kilichowaleta hawa kitawaleta nyuki wengine. Tukiwaua hawa waliokuja, watakuja nyuki wengine, maadamu kilichowafanya waje waliokuja bado kipo. Unanielewa? Sasa ukifanya maombi ya kumshambulia huyu, hata kama kwa neema ulionayo ukamdhoofisha huyu akawa hana tena uharibifu kwako, lakini nataka nikwambie sio muda mrefu mbele huyu atapata replacement yake. Lazima atakuja mbadala wa huyu na shughuli itaendelea vile vile. Na mimi nikwambie, akitoa ripoti kwamba jamani nimejeruhiwa, yeye alikuwa peke yake mmoja wakati tunamjeruhi, watakuja 8. Ndio maana kila baada ya kuomba maombi ambayo hayako kwenye mfumo mzuri, mtu hupatwa na tatizo. Au niulize ili nijue kama anaongea na binadamu au vipi, wenye uzoefu huo au vipi. Kuna mtu hapa aliwahi kuomba maombi ya kushughulikia jambo fulani, badala ya kupoa lile jambo likadabo. Nyosha mkono. Asante moja, asante mbili, asanteni sana. Hii ndio inayotokea kwa sababu ulichokipiga sio chenyewe. Kwa hiyo ni kama wao ndio wanahesabu unawaonea. Unaelewa hiyo huo mlinganyo eh? Huo mlinganyo unauelewa hiyo algebra, sijui algebra hiyo hiyo. Yaani huu mlinganyo, huyu kumpiga huyu, huyu anahesabu kwamba anaonelewa, ana haki ya kuwepo hapo alipo na haki ya kufanya kila anachofanya. Kwa hiyo unapomfanyia chochote huyu anahesabu ni uonevu, kwa hiyo anahitaji msaada. Unashangaa hali ya mlokole kila kukicha ni afadhali ya lini? Ya jana, kwa sababu una attack the wrong target. Wewe unapompiga huyu, huyu ni wrong target kwako. Hutaki kupiga huyu, huyu ni mdogo sana. Unatakiwa kujua namna ya kuchopu hapa. Toa hii shwa, basi. Ondoa ili sega la asali, achana nalo. Sasa wewe umejipaka asali kwenye nguo, alafu unasema nyuki yoyote anifuate. Utafuatwa, kwani wewe bei gani? Ujipake mavi alafu sasa eti kama kuna inzi hapa anajiamini. Sasa nakwambiaje? Jipake. Ajipake. Unanielewa? Wewe ndio unatengeneza mazingira ya kufatwa. Nashangaa kazini kwangu siku hizi, yani sina kibali, kiburi kwa bosi wako. Unajifanya wewe unajua kuliko aliyekuweka pale. Kila siku nawaambia wafanyakazi wenzio madhaifu ya bosi. Kati ya hao unaowaambia wengine ni chao wa huyo bosi. Wanamweleza bosi unayoyasema wewe na walisha kurekodi. Kwa nini upendwe? Kama unajiona una uwezo kuliko bosi, usifungue kampuni yako. Dar es Salaam bado inahitaji uhitaji ni mkubwa. Anzisha kampuni yako wewe unayeweza. Anzisha ya kwako, uwaseme walioko chini yako. Wewe ndio uwe CEO. Acha kiburi. Acha dharau. Hakuna mahali watu wanaoishi neno kibali kinaondoka, hakuna. Fuatilia kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wafuatilie kina Daniel. Walivyoendelea kuishi kule wakimdhihirisha Mungu wao, wanaendelea kupendwa tu. Ni ugenini. Unanielewa? Hata fitina zingine zinazoinuliwa kwa ajili yako, ukiwa uko sawa kwenye neno, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Yuko pale. Atafanya nini? Wepesi. Fanya wepesi. Sasa shika sali yako. Shika kivuto cha tatizo. Ehe. Sasa huyu baada ya kuona matatizo yanaendelea, ingawa anakemea, kumbuka tabia hii ya hasira inaweza ikawa na sio tu tatizo moja. Hapa tunazungumzia umaskini, lakini anaweza akawepo magonjwa akajoin hapa. Unanielewa? Na sio tu magonjwa, Akawepo mwingine naye akajoin hapa. Na sio tu hivyo, kadiri unavyolemewa unazalisha tabia nyingine. Ulikuwa na hasira ukaanza kuonyesha dalili za kukata tamaa. Kwa hiyo mwingine akajoin hapa. Yaani wewe ndio uliotengeneza ukoo kuwa mkubwa, inakuwa ni extended family, mjomba, binamu, shangazi na nini vitukuu hapa. Huvuki. Ndio maana mwisho wa siku anayekwama ni huyu huyu, pamoja na kwamba anasema Mungu mimi ni mtoto wako natoa. It's not about zaka here. Zaka inatoka kwenye mfuko. Hapa tunaongelea hali ya moyo wa mtu. Unanielewa wewe mlipa kodi? Sasa baadaye unajiuliza, hivi huyu Mungu yuko wapi kweli? Wewe hilo swali ni jepesi sana. Kwani wakati manabii wanachinjwa Mungu alikuwaga wapi? Kwani wakati mwana wa Mungu Yesu Kristo anafanyiwa dhihaka na anafanyiwa mambo ya dharau na anauawa msalabani, Mungu alikuwa wapi? Ukipata jibu ndio pale pale Mungu bado yupo wakati wewe ukiendelea kupatwa na haya yote. He is God. Kwamba unacheka au unalia. Hallelujah. Haya. Sasa tumeona kwamba ingawa wewe ni mwana wa Mungu bado una mamlaka, lakini mamlaka yako ina mpaka, ina maelekezo yake. Sawa sawa, eh? Huyu hawezi kumuondoa yule kama huyu bado yupo. Huwezi kufukuza inzi kama kinyesi bado kipo. Huwezi kufukuza nyuki kama sega la asali bado lipo. Kama wewe umejipaka asali na unataka nyuki wasikufate, basi toa hii nguo yenye vitu vyao, vua. Vua. Nafikiri ndio lile somo Paulo analitoa kwa Wakolosai na alitoa na kwa Waefeso la kuvua utu wa kale. Kwa sababu ule utu wa kale ndio hivi vitu ndio viko hapa kwenye ule utu wa kale, na kwa sababu hizi tabia za utu wa kale ndio amezivaa huyu, hizi tabia zinaita matatizo. Kwa hiyo wewe umevaa koti la utu wa kale unafukuza matatizo, haiwezekani. Put it off. Toa hii. Sasa huyu anashinda na toa hiyo nguo ambayo ina asali, tupa pembeni. Kama kuna maeneo jisafishe, hata usiende mbali, kaa tu pale pale pembeni kidogo. Nyuki wameenda kuambia jamani, kuna mtu ana mali yetu. Watakuja hapa nyuki wa 6 7, wanapita na nusu, wanafanya doria, wanapita na nusu. Sasa wewe umetuambia kuna nini? Mbona hamna kitu hapa sasa? Na uliumwa manundu ukiwa location ile ile, lakini umesahihisha kosa kwa usahihi ukiwa pale pale. Wale nyuki wamekuja kushughulika na watu wake, wanakuta wewe uko pale pembeni, hauna dalili yote ya mali yao, ya asali yao. Mimi nakwambia unakuwa salama ukiwa pale pale. Unanielewa? Sasa wewe na asali zako kwenye shati, unakaa hapo unasema mimi naona tu nikakanyage, maana wanakanyaga lini huko? Wana Jumaa Alhamisi, mimi ninaenda kukanyaga, maana sio kwa hali hii kwa kweli jamani, watatuua jamani, tukakanyage. Sasa nakwambiaje? Wewe usifute tu namba zetu. Kakanyage, usifute nini? Namba zetu. Najua utatuhitaji. We know the formula. Shetani anajua kucheza draft. Shida sio location, shida ni wewe. Anayekuambia ukweli ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yenu. Siwezi kuacha kufanya maombi kanisani kwangu Getsemane nije niongee vitu vya kitoto hapa Magomeni. Shida ni wewe. Kakanyage. Kisha kanyaga, usifute namba zetu. Maana najua utatuhitaji tu, hamna namna. Shida haiwezi kuondoka kwa kutumia rasilimali za nje za kibinadamu, haiwezi kuondoka shida ya kiroho. Kuna mambo mawili. Moja, shetani kwa sababu anakutaka inabidi ahamishe tatizo ili upate matumaini kwamba ile shida yangu imeisha. Badala ya kusumbuka ugonjwa, anahamisha shida ije kwenye mahusiano yako wewe na mume, wewe na mke. Unashangaa miguu ilikuwa imekufa ganzi, ganzi imeisha baada ya kukanyaga, lakini ndoa itavunjika muda wowote. Kwa hakunaga ufumbuzi nje ya formula.
Hakuna. Ehe, hakuna. Msiachane nyinyi. Msiachane. Jamani, tunaelewana mpaka hapa kwanza? Sasa huyu wakati mashida imemwandama ana rafiki yake, naomba rafiki yake na huyu ajitokeze. Rafiki wa somo tu njoo hapa. Rafiki wa somo njoo jamani. Sawa unamdai lakini hamji kudaiana hapa mbele. Njoo tu wewe rafiki wa somo tafadhali. Sasa hata kama mligombana kwenye kwaya hapa mnasameheana. Simama hapa. Huyu bwana katika pita pita zake akapata mshauri. Bwana unapitia hali gani hiyo? Unajua zile za walokole. Nini? Mikosi balaa na rafiki yangu. Dawa ni moja tu. Piga goti. Yuko Mungu wa waombaji. Na ni kweli, wala unafikiri unachokisema ni cha uongo? Haya. Kwa sababu na umemshauri kupiga goti. Samahani, ingekuwa hapa panapigika hapa, ningewapigishia hapa. Panapigika. Hapa panapigika. Shika mkono, ni rafiki yako. Sasa kumbuka huyu haonekani, yuko ndani ya huyu. Na huyu kimsingi tunaona tu mtikisiko wake. Mabrokers wanauza vitu vya huyu na kadhalika. Lakini kimsingi tatizo la huyu, kimsingi tatizo la huyu ni nani jamani? Ni huyu. Sasa baada ya kuwa ameomba kumkemea yule imeshindikana, ametafuta rafiki. Bwana naomba nishauri. Rafiki anamwambia walokole wewe wajui. Tatizo dogo hilo ndio unahangaika nalo. Ngoja. Tule tatu kavu kwa tule tatu 72 zitekete. Tunakanyaga masaa 72. Halafu utaniambia nini kinatokea? Basi huyu bwana wamekubaliana wakanyage masaa 70 na ngapi? Na mbili. Haya, pigeni magoti hivyo hivyo bila kuachana. Piga magoti. Ote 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 ote. Yaani wewe ukipiga na wewe umepiga. Uko mzima umepiga nini? Yaani unapopiga magoti unapiga magoti na dhambi yako na matatizo yako. Unapiga magoti na nzi wako, unapiga magoti na nyuki wako, unapiga magoti na rafiki yako. Mnazikanyaga hizo mnazosema kukanyaga masaa 70 na ngapi? Masaa 72. Mnamaliza masaa 72, mnasema Baba wewe ni mwema na uaminifu wako hauna kikomo, vizazi hata nini? Hata vizazi. Wewe ni Alfa na nani? Na Omega. Hauna mwanzo wala nini? Wewe ndio muumbaji wa vitu vyote. Na sikio lako sio na mkono wako sio. E Bwana, kwa masaa haya 72 utukufu na heshima ni vya kwako Bwana. Sisi tunamaliza maombi yetu, tunarudi nyumbani, wewe ni Bwana. Amen. Wanasimama. Simameni, nimemaliza siku tatu. Wakimaliza siku tatu wanakwenda kwa huyu bwana. Anakutana na watu wanakuja kudai pesa zake. Maana mke wake umeoa. Ai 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 ai. Huyo baba mchungaji huyu tutaongea. Nina mabinti pale na nini. Nitamwomba Bwana. Umeona Bwana? Anarudi nyumbani anakutana na watu wanatoa sofa, waombashi hata TV wasikose maana haeleweki. Hali ni mbaya. Kila unapoomba hali inazidi kuwa mbaya. Sasa huyu anaomba, alafu siku nyingine anakuja kwa mchungaji anasema, baba, nimeomba sana mimi, hakuna maombi sijaomba. Ni kweli kabisa unachokisema. Kilicho miss kwako sio maombi. Kilicho miss kwako sio mfungo. Kilicho miss kwako sio kupiga magoti. Kilicho miss kwako sio maneno ya kibibilia na kumkumbusha Bwana ahadi za neno lake. Kilicho miss kwako sio muda wa kugaagaa mbele zake. Huo muda unao, maombi unayo, mfungo unao, na stamina ya kusimama bila kula wala kunywa kwa siku za kutosha unayo. Kinachomisi kwako ni tunda la Roho. Lilipokosekana tunda la Roho, ile nafasi ambayo lingekaa tunda la Roho ikakaa tabia nyingine ya kimwili. Hiyo tabia ina marafiki zake na umeshindwa kuiondoa kwa sababu haitumii nguvu, inatumia mbinu. Inakaa kwetu kwa hila, kwa ujanja, kwa maarifa, kwa kututega ufahamu, kama walivyotegwa wengine waliotutangulia, ndivyo unavyotegwa wewe. Haitumii nguvu, maana inajua haina nguvu ya kukushinda wewe. Kwa inabidi ije Ikuingizie dhambi alafu ikublind usiione ile dhambi, ili umaskini uje, ili magonjwa yaje, ili yale malaana ya uliokuwa umesema nimejifungua hakuna. Sikiliza nikueleweshe. Wewe ndio umechukia mizimu ya kwenu. Wewe baada ya kumfahamu Yesu na kumwamini, wewe ndio umefanyaje? Umechukia mizimu ya kwenu. Mizimu ya kwenu haijakuchukia wewe. Kwa hiyo ukislow, ulikuwa unatembea hivi mwanzoni ulipokoka ulikuwa toleo la kwanza, yani mizimu ukaiacha mbali sana. Sasa unaanza kurudia tena hasira, mara kutokusamehe, mara visirani, mwendo wako umekuwa dhaifu. Na zile roho zilikuwa zinakufuatilia. Huu ukoo wa Shayo hawezi kuacha kizembe. Huyu ni wa kwetu, ni damu ya Shayo hii. Mizimu iko miaka mamia iliyopita. Ukoo wa Shayo tunautaka. Sasa ikiangalia mbele, Shayo haonekani kwa sababu ni fire. Alipokutana na haya mambo, spidi ya Shayo imepungua. Sasa huu ni mguu wa Shayo. Mizimu inakutafuta. Unyayo wake ni huu. Ase Shayo hatuwezi kumwacha. Tumekuwa na huu ukoo, watu wote wanatunyenyekea isipokuwa huyu mmoja. Sasa kwa sababu mwendo wako ni kidogo, yakiinua macho hivi sasa, si ni yule pale, si ni shati yake hiyo ya blue, si ni yeye? Yaani ulikuwa huonekani, tabia yako inakupunguzia spidi. Yale majamaa yalikuwa hayakuoni, sasa yatakuona. Hii ni vita isiyokuwa na mwisho. Amen. Yaani ukilegea unaliwa, ukilegea yale maroho ya ma family spirits wote wote wamezalia nyumbani, wote. Halafu wewe unakuja unasema nina pete ya uchumba, unajua ninavalisha uchumba, nataka niolewe. Wote wamezalia nyumbani, wewe unatuletea habari gani? Mimi nisikilize nikuweke sawa. Nisikilize nikuweke sawa. Hakuna anayependa kuzalia nyumbani. Hakuna. Mama ni sawa? Mtoto anapenda kuzalia nyumbani kwa mamake na babake. Yaani awe na mimba mbele ya babake na mamake, alafu mimba yenyewe tunamuuliza, mwanangu, hii mimba hii ni ya nani? Unajua kuna yule kaka yule boda nani, sio boda boda, subiri ngoja. Hakuna. Hakuna anayependa. Inatokea kwa sababu yeye hazijui zingine. Ukitrace unakuta kuna mtu ambaye bibi yake aliyemzaa mama yake alimzalia nyumbani. Mama yake mwenyewe ni dada yenu mkubwa yule wewe mzalia nyumbani. Alafu kuja nani yule nani alimzalia nyumbani. Na wewe uko kwenye ukoo ule. Wewe huiona hatari inayokukabili. Sasa umeokoka, wokovu wako ukikaa vizuri, tunda linatokea, unatengeneza interval kati ya wewe na zile roho zinazosumbua kwenye familia yenu. Wewe ndio umezichukia, zenyewe hazijakuchukia, zinakuhitaji. Sasa umechumbiwa, zinapata taarifa, na hivyo walokole huwa mchelewe kuposti kila maeneo. Zinajua kwamba yule mtu anataka kuzaa ndani ya ndoa. Hizo kelele zenu za kuposti kila kitu na nini, mpaka balozi wa nyumba kumi anaelewa kinachotokea, na ni uchumba tu hapo shule yenyewe bado. Kwa zile roho zinafuatilia. Ase hawa kina Sanga hawataki kuzalia kwenye ndoa. Ukoo wa Sanga wote kuzalia ni nyumbani. Sasa Sanga ameokoka, mabinti zake zinafuatilia. Akilegea kule zitamuona na zitakuweka chini ya ulinzi. Kuna watu ambao hawataki watu kusoma kwao. Wewe mshukuru tu Mungu. Kuna watu wana pesa za kusomesha mtoto shule yoyote mahali kokote duniani, lakini mtoto kachagua kuwa teja. Mama analia kikabila, analia Kiingereza, analia Kindengereko, analia Kimakonde, haisaidii. Mtoto ni teja, hataki shule. Pesa ziko. Hivi sio vitu vyepesi. Tunakuambia kuokoka, wewe unatuzunguka sisi wachungaji. Simama na Yesu, unawazunguka wazee wa kanisa. Kwani mzee wa kanisa hata usipomzunguka, wewe kwani utapata nini kingine? Kuna mlokole mmoja anasema eti kwa sababu kila kitubu anafanya dhambi tena. Kila anafanya dhambi tena. Anavilaumu vitendo yake. Anasema yani mimi Nikifanya dhambi tena, mtoto wa kiume. Vitendea kazi viparalyze, viparalyze vitendea kazi. Watu bwana, watu mna matatizo. Kwa hiyo Mungu yeye umemwona mjinga, unataka kuviparalaizisha vitendea kazi. Kwani hivyo vinakufanya? Ningesema neno sio zuri hapa. Nimesema Bwana asifiwe. Kwani hivyo vitendea kazi vina shida gani? Kwa nafikiri dhambi inatendwa kwenye mikono. Dhambi inatendeka ndani ya mtu. Failure begins inwardly kabla ya kuwa outwardly. Kushindwa kwa mtu kuko wapi? Ndani. Hivyo vitendea kazi visamehe tu. Havina kazi yoyote. Mimi nataka hivi vitendea kazi viparalyze. Haviparalyze. By your information, hakuna vitendea kazi chenye kitaparalyze. Ehe. Kwa hiyo sasa ni wewe ndio hustaki zile roho, lakini zile roho zinakutaka wewe. Ukiwa umelea, una hasira, utazisamehe. Lazima hizi roho zifanye kazi kwenye maisha yako. Adui yoyote aliyekuwa mbali anarudi. Wewe hujawahi kuona ile unanunua ng'ombe wa maziwa kutoka kwa mtu X. Ukoo wa wale ng'ombe wanatoa maziwa mengi sana. Wanajitahidi, ni sio wazuri sana 100%, ni hawa labda asilimia labda 70 labda. Anatoa lita zake 12 kwa mkamuo mmoja. Ukachukua wale ng'ombe ukafuga. Akifika kwako huyo ng'ombe anayekamuliwa maziwa lita 12. Akifika kwako akijitahidi sana lita 5. Na ni tofauti ya siku hii. Ukimrudisha kwa yule mmiliki wa kwanza lita 12. Mbia sasa njoo na hivyo hivyo ukiwa unamkamua, njoo na hivyo hivyo twende, njoo na twende twende kamua kamua. Akifika hapa lita 5. Daktari alikuwa anamtibu kule ni yule yule, malisho ni yale yale, mtunzaji ni yule yule, lita 5 lita 12. Mimi ng'ombe namuuza. Na ukitaka kumuuza, humuuzi kwa bei uliyomnunulia. Unanunua gari kwa mtu huyu zuri sana, unalipenda. Unaondoka nalo kwa furaha, umelinunua, unafika unapaki nyumbani kwako. Unaingia ndani unamwambia mama, huku bwana tayari Mungu hasinzii wala halali. Mambo yameshaitika huku. Vipi? Tayari njoo toka hapo. Anakuja anakuta gari zuri. Unaweka funguo kustart, gari haiwaki. Na mimi nikwambie baba, moja kati ya kitu kina mama hawataki kuona ni gari inagoma kuwaka. Bora igome kuwasha taa, lakini kuwaka ifanyeje? Kwenye nyenye nyenye lete tu boost. Yaani mama ufungue bonnet hivi ya gari, aone gari limefunguliwa bonnet, ya gari gani umeleta hili? Hata kama shida ni swala dogo. Sasa unashangaa hii gari limekuja nayo nzima. Unampigia simu aliyekuuzia, imewekwa na shida ya kustart? Ambia hapana, haijawahi kuwa nayo. Na ni mtu unayemwamini. Shida inaanzia kwako. Ukimwita fundi wa waya anakuambia hii starter naona imekufa, tubadilishe 200,000 inahitajika. Aya, sasa shida imeanza. Sababu nyuma yenu kuna matamko, mtu anatakiwa awe maskini. Kwa kipindi chote ambacho tunda halipo, wewe ni uwanja wa field wa matatizo. Yaani hata wachawi wanaanza kufundishwa kuruka na ungo, wanamuuliza mama, mama, sasa tuanzie wapi leo? Wanaambia anzieni kwa mlokole. Muda wake wa maombi umekaribia, sasa anzieni kwake tujipime uwezo. Mlokole mmoja ametoka kwenye maisha zake, amefika nyumbani kwake, mtoto wa kike. Amefanya maombi yake, ametafuta night dress, amevaa, amelala. Akaamka usiku fulani pale alfajiri, zile nguo alizovaa wakati wa kulala hana, zimehifadhiwa mahali fulani pale pale chumbani kwake, na anaishi peke yake. Akasema au nilitaka kuvaa nikaahirisha, haikuwa kesi sana. Kwa hiyo akavaa zile nguo akamaliza usiku wake. Hiyo siku ikapita. Siku iliyofuatia akavaa, akavuliwa tena usiku wa manane. Anaishi nyumbani peke yake. Kuna mchezo gani unaendelea hapa dunia? Hajaelewa. Sasa nafikiri field iliyofuata walikuja wengi. Mlokole, kumbuka ni mlokole. Ni mlokole au walokole matoleo ya kisasa haya. Haya malokole ambao hawataki kuzaa matunda, ila wanataka mambo yanyoke. Toleo hilo nalizungumzia. Kuzaa tunda hawataki. Tunda yeye azae yule atakayetuambia inameni, sisi tunainama.
Nyosheni mikono, yeye ndo azae tunda, sisi tutekeleze maelekezo yake, maisha yanyoke. Hawataki tunda ila maisha wanataka. Siku iliyofuata akasema sasa nawahi kulala, navaa nilale kabisa leo nimevaa, nimevaa kalala. Akaamka usiku wa manane, amevuliwa zile nguo na amevalishwa suruali jeans ambayo yeye mwenyewe anasema yani hiyo jeans mimi kuivaa huwa ni mtihani kwa sababu inanibana sana, kwa hiyo huwa na take time, lakini nimeshughulikiwa, nimevalishwa nikiwa usingizini. Kwa hiyo ananiambia baba, ina maana kumbe wananiona kila kitu sasa, ina maana wananijua sasa watu. Kaambia sasa hilo swali si ungeondoa tu alama ya kuuliza kule mbele, kwa sababu wamekuvalisha nguo ambayo wewe unaivaa kwa tabu. Maana yake ni kwamba basi mimi sielewi sasa, siwezi kuongeza sentensi, lakini mimi simo lakini siwezi kuongeza, mimi simo, siongezi sentensi. Nikamwambia sasa mengine hata wewe mwenyewe huwezi kusema. Sasa baba. Lakini mimi wakati ananieleza, Roho wa Mungu alinijalia kujua kwa haraka sana kwamba story inayoendelea inafanyikia pale pale nyumbani kwenye nyumba anayoishi. Na ile nguo aliyovaa akaamka asubuhi akavua akaendelea na maisha yake. Kesho yake anasema hiyo siku nimeenda, sio kesho yake, ni siku nyingine. Ameenda kwenye majukumu kule sijui wapi, amerudi kwa kuchelewa, amechoka sana. Alikuwa amevaa suruali zake hizo zingine hizo. Amefika chumbani, akakaa kwenye kitanda chake, akajilaza ile kwamba ngoja ni kidogo hivi nipumzike, alafu aliamka usiku wa manane, amevuliwa zile nguo alizokuwa amevaa zote na hazimo mle ndani. Hakuna mtu amekata dirisha wala amefungua mlango. Sasa wameamua kubeba ushahidi wote, wameondoka nao. Hiyo siku alikuja kwangu speed kidogo ani overtake. Yaani kidogo apitilize aende mchungaji, kilichobakia hawa watu ni uhai wangu tu. Yaani baba fikiria, anasali kanisa jirani. Wamenivua nguo zote. Wameanza na nani, wamevua zote. Sasa wameondoka nazo baba, sijui ziko wapi. Sasa kwa sababu mimi awamu iliyopita nilijua huu mchezo unafanyikia within. Kuna wachawi pale anapoishi na sikumwambia. Nikamwambia okay vizuri. Wakati namwombea zile roho sasa alishakuwa wazenyewe, hana tunda, unalogwa. Maroho yanaanza, tuacheni mtu wetu. Huyu ndiye mtu wetu ambaye wale wanaojifunza funza wale tunawapa kama kufanya majaribio, tunataka wamtietie hofu, wamfanye fanye. Yaani tu angalau sisi huyu sio kwamba tunataka kumuua. Ingekuwa tunataka kumuua ile ile day one tungemaliza. Huyu hawezi kutuzuia chochote. Huyu ni field tu ya watoto wetu. Sasa nikasema zile nguo ziko wapi nyinyi field, nyinyi na field zenu? Ambia zipo ndani kwa mama pale. Nikasema naamuru hizo nguo mlizichukua kichawi, milango ilikuwa imefungwa. Anaporudi nyumbani azikute nguo ziko. Sema sasa bwana, ambia nimeamuru. Mwenye nguvu akisema jambo linatakiwa litekelezeke. Nimemaliza. Basi yule binti akafunguliwa, sisi hatukumwambia chochote. Nikamwambia wewe rudi nyumbani kwako, ukikuta chochote ambacho hakiko sawa kwenye chumba chako nipigie simu. Alifika akapiga simu akasema, baba, zile nguo nimekuta ziko kitandani. Nikamwambia chukua hizo nguo niletee. Ambia sizishiki baba, utanisamehe. Sishiki nguo mimi. Ambia usiziogope, wewe chukua hizo nguo lete. Tusitamkie balaa kwa sababu una hofu na utaendelea kuzivaa. Akasema baba, ni hivi, mimi nguo ninazo za kutosha. Hizi nasema baba, hizi sizitaki. Basi nikamwambia fanya unavyoona. Nafikiri alitafuta marafiki zake waka. Kwa hiyo yani kuna watu ambao wanachezewa tu. Hasa kama ameweza kukuvua nguo, anashindwa kukufukuzisha kazi. Anashindwa. Maana wale wana uwezo tu wa kusema kuanzia sasa bosi wako akuchukia. Basi hawahitaji kukupaka chochote, maana ni mwepesi. Huna tunda. Unaingia kazini unakutana na kwanza mapokezi ya wafanyakazi wenzako. Wewe bosi ulimfanya nini? Nakwambia bosi amewaka hatari. Kuna nini? Sasa huyo rafiki anayekushauri maombi hawezi kukusaidia.
Kwa sababu hakuelekezi kuanzia tatizo lilipoanzia. Anakuelekeza kushughulika na matokeo. Na watu wengi, narudia tena kusema leo, hawayajui matatizo yao, wanayoyajua ni matokeo ya matatizo yao. Wanafunga na kuomba kukemea matokeo ya matatizo yao, kuvunja matokeo ya matatizo yao. Ndio maana hawafanikiwi. Kile kisiki, lile shina linaweza kuchipua tena, lile tatizo likarudi pale pale. Sasa tunawezaje sasa kutumia njia gani zitumike kukata huu mnyororo ili huyu bwana aachane na matatizo, ili huyu, kwa sababu hawa ni mapacha, waendelee na umapacha wao. Sawa sawa jamani, hawa waendelee na nini? Umapacha wao, lakini huyu awe salama. Tunawezaje? Jinsi ya kutenganisha hapa, nataka nitoe kanuni tatu za haraka haraka. Sasa nyinyi nendeni mkakae. Muiraq, nenda ukakae pamoja na rafiki yako mnaoombaga pamoja. Nataka nikupe hatua, sijui ni kanuni au ni hatua na fanya, na hapa nataka nishughulike na watu ambao wanatamani kuacha lakini hawawezi. Hao ndio nataka nishughulike nao. Sasa andika haya maandiko vizuri sana kama ninavyoyasema. Nianzie kwenye hayo maandiko. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Andika vizuri sana kwenye page nzuri sana. Tayari? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 21. Wagalatia 5:19 hadi 21. Tayari? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tayari? Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 25. Marko 7:21 hadi 25. Marko 7:21 hadi 25. Tayari? Marko 7:21 hadi 25. Tayari? 21 hadi 23, sorry. 21 hadi 23. Tayari? Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Tayari? Haya, andika sentensi zifuatazo, hatua zifuatazo. Namba 1. Soma maandiko hayo kwa makini, koma. Hiyo ni imra, dictation. Hey. Soma maandiko hayo kwa makini, koma, moja moja na kwa kurudia rudia. Soma maandiko hayo kwa makini, koma, koma usiandike, maana kuna watu koma, koma ni mkato, moja moja na kwa kurudia rudia. Tayari? Soma maandiko hayo kwa makini, koma, moja moja na kwa kurudia rudia. Tayari? Namba 2, unaposoma, koma, gundua tabia zote ulizonazo. Unaposoma, koma, gundua tabia zote ulizonazo kutokana na maandiko hayo. Unaposoma, koma, gundua tabia zote ulizonazo kutokana na maandiko hayo. Unaposoma, koma, gundua tabia zote ulizonazo kutokana na maandiko hayo. Tayari? Tayari? Nirudie tena. Unaposoma, koma, gundua tabia zote ulizonazo kutokana na maandiko hayo. Sentensi ya 3. Taja mkwaju, andika tabia zote. Mkwaju, sasa hapo kwenye mkwaju si jamani, usiandike taja mkwaju. Maana kuna watu humu duniani anaweza kaandika mkwaju, mkwaju. Sasa taja mkwaju, andika tabia zote ulizo nazo. Taja mkwaju, andika tabia zote ulizo nazo ulizogundua kutokana na maandiko hayo. Ulizogundua kutokana na maandiko hayo. Ulizogundua kutokana na maandiko hayo. Niko sawa sawa? Niko sawa sawa? Ningekuwa kwenye karakana angalau baba mchungaji na kuomba wazee wa kanisa msisahau, natakiwa nirudi hapa nije nizungumze ya mambo, maana nayazungumza vipande vipande, natamani niongee vizuri. Itakiwa nikifika kwenye hii namba 3 tuingie practically kwenye Biblia.
Kila mmoja aandike tabia anazogundua. Ni personal, hivi ni privacy yako, ni vya kwako. Ungetaja vitu ambavyo unagundua kwamba unazo kwenye namba 3. Ukimaliza sasa hiyo kazi unaenda kufanya nyumbani. Unaacha, acha space pale kama mistari 4 5, acha mistari 5 pale. Acha mistari 5 pale. Alafu andika 4. Hatua ya 4, fanya toba juu ya tabia zote ulizogundua kuwa unazo. Fanya toba juu ya tabia zote ulizogundua kuwa unazo. Fanya toba juu ya tabia zote ulizogundua kuwa unazo. Chini ya toba andika mambo muhimu ya kuzingatia unapofanya toba. Mambo muhimu ya kuzingatia unapofanya toba. Nataka niombee watu sasa hivi. Moja, mambo muhimu ya kuzingatia katika toba unapofanya toba. Moja, ukimya. Ehe, naelezea. Ukimya kwenye mabano, zima simu, TV, radio. Ukimya kwenye mabano, zima simu, koma, TV, koma, radio, na kama vipo vingine utazima pale vinavyotakiwa kuzimwa kama sehemu ya kutengeneza ukimya. Usizime feni, utakufa na joto. Ehe, namba 1 hiyo. Namba 2, mambo ya kuzingatia, unaongea na Mungu kwenye mabano, usikemee wala kuvunja. Maombi ya toba unaongea na nani? Namba 2, unaongea na Mungu. Usikemee wala kuvunja. Usimvunje Mungu wala usimkemee. Toba ni vertical prayer. Ni vertical prayer. Namba 2, usikemee wala usivunje. Namba 3 kwenye toba, usitubu nusu. Kwenye mabano, tubia orodha yote. Yaani usije ukasema nimegundua nina dhambi sijui tabia ziko 10, leo nitubie 2, kesho nitamalizia nitapiga 3, alafu siku nyingine nitamalizia 5. Kama ziko 10, shuka, fanya toba kwa mambo yote hayo, maana hakuna anayejua kesho. Sawa sawa jamani? Ehe. Haya, hiyo ilikuwa ni namba ngapi? Namba 3. Namba 4, namba 3 tunarudi kwenye hatua zetu zile za msingi, si ndio? Na fanya toba ni hatua ya ngapi? Ya 4. Tunaenda namba 5. Umeelewa au mjaelewa? Tunaenda namba 5. Namba 5, fanya maombi ya kuachana mkwaju, kujitenga na tabia hiyo. Mbele ya hilo andiko weka Zaburi 103. Mbele ya hiyo sentence weka Zaburi 103. Fanya maombi ya kujitenga mkwaju, kuachana na tabia hiyo au hizo. Zaburi 103 mstari wa 12. Ehe. Jamani, hata madrasa huwa watoto wanaenda na vidaftari daftari. Sasa kuna mtu kabisa anaona kakaza humu ndani, yani hata kadaftari hauna. Ni msikitini tu ndio watu waendage na vitabu vya notes la madrasa. Sasa hii ni darasa. Ehe. Umeandika hiyo sentensi ya 5 eh? Fanya maombi ya kujitenga au kuachana na tabia hiyo au hizo. Zaburi 103 mstari wa 12. Taishia hapo kwa leo. Sasa nisikilize nimalize chap chap niombee watu. Cha kwanza ni hivi. Hizo tabia zote tulizozizungumza kwenye maandiko ni dhambi. Tunaelewana? Nimesema hivyo tangu juzi. Tangu majuzi. Si ndio jamani eh? Zile tabia ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo kama ni dhambi, lazima ujue sasa unadili na dhambi iliyokung'ang'ania. Unashughulika na hasira iliyokung'ang'ania. Unashughulika na kutokusamehe iliyokung'ang'ania. Unajinasuaje? Na kuna wengine mna tabia, mmeokoka, mna tabia zinazosumbua wasiookoka kwenye koo zenu. Yaani kuna tabia fulani ukidisplay watu wanaojua yani huyu ni kama marehemu bibi yake. Alikuwaga haongei neno mara mbili, ni huyu sasa. Yaani marehemu bibi kahamia kwako. Alafu sio tabia ambayo ni nzuri, ni mbaya. Pengine ni ukorofi. Unanielewa vizuri? Sasa namba moja, soma hayo maandiko kwa makini. Moja moja, unaisoma Wagalatia hata mara tatu ukiwa umetulia nyumbani, unaisoma Timotheo wa pili, unaisoma Marko, unaisoma Ufunuo taratibu. Na unaposoma na kurudia rudia kule kusoma, anza kugundua tabia ulizonazo wewe zinazo match na tabia zilizoandikwa kwenye hayo maandiko. Kama Biblia imesema uongo na unasema mimi ni muongo, gundua hicho kitu. At least know kwamba kutoka kwenye Biblia, Biblia inazungumza kitu ambacho exactly mimi ninacho. Gundua tu katika hatua ya pili. Katika hatua ya tatu, kile ulichokigundua kwenye maandiko yako yote kiandike sasa. Mimi ni nani? Mimi ni muongo, kiburi, sina heshima. Andika kwenye hiyo ni notes yako ya kumtafuta Mungu. Jamani, hii sehemu haya maombi tumeambiwa haya maombi ni ya kufunguliwa na ni maombi ya uamsho. Kufunguliwa, the true deliverance comes from the word of God. Deliverance bora na sahihi ya kibiblia kwanza lazima izaliwe na awareness ya mtu kutokana na neno la Mungu. Yaani wewe neno ndio liwe msingi wako wa kufunguliwa, sio mauzauza. Ukifunguliwa kimauzauza utarudi tena, maana hujui kwa nini nilikuwa vile na kwa nini nimefanywa hivi, hujui. Sasa neno linatakiwa likwambie uko hivi kwa sababu hii, ukitaka kutoka hapa fanya hivi. Na nielewa mtumishi? Ehe. Sasa hicho kitu katika hatua ya pili kiandike, hatua ya tatu kiandike. Kwa hiyo utapata kuna wengine orodha itakuwa ndefu sana. Orodha ikiwa ndefu sana, hayo ni maisha yako. Don't fake yourself. Wewe ndio huyo. Kuna wengine leo Wagalatia yote ya kuacha labda ni mawili au matatu, lakini yaliyobakia yote ni ya kwake. Si unataka kupona? Si ndio? Si unataka kupona? Yaani jieleze kabisa. Inawezekana wewe sio mchawi unayeruka na ungo, lakini hufanyi jambo bila mganga. Kitu cha ajabu sana baba, nimegundua kuna ushawishi sana wa waganga wa kienyeji kwa watu huku pwani. Wanafanya biashara kwa kutumia kwenda kwa fundi, si fundi cherehani anataka awe na mganga, mgahawana anataka na mganga. Mimi fikia mambo yako Simiyu tu. Sasa wewe ni ushirikina, wewe uko kwenye kundi la wachawi, jiandike mchawi ni mimi, andika pale. Sasa nikuweke fungu gani? Ndio hivyo. Unaongeongea vimaneno pale usiku, umevua nguo, umefanyaje? Ni kweli uko peke yako. Halafu unasema mimi simdhuru mtu. Wewe kuna mtu unayemdhuru. Kuna mtu unaye mdhuru. Nasikitika kwamba unaweza kuwa unamdhuru mtoto wako au mume wako au mzazi wako au mke wako. Kuna mtu unayemdhuru. Kazini kule unakwenda, yani ili mambo yaende lazima una perfume moja ililala kwa mganga siku 7 ndio kaifata. Sasa hiyo unatudanganya sisi kwamba ni perfume, kumbe ina maelekezo. Una spray pale, una spray, tunakusikia unanukia, lakini una mambo yako. Perfume ina vipengele vyake. Sasa wewe ni mchawi kama wachawi wengine, jieleze pale kwenye mchawi, andika pale. So nataka kupona? Au wewe basi sio mchawi basi, sasa umepata raha gani? Sasa mchawi sasa. So nataka kupona? Ndio. Sasa ukishapata hiyo orodha yote, hatua yangu ya 5 inasema kufanyaje? Hatua ya 4 tunafanya toba, sawa sawa? Kufanya toba, ngoja niongee kitaalamu. Kufanya toba, kitu cha muhimu cha kwanza tunachokitegemea kwenye toba ni kuahirishwa kwa adhabu na hukumu. Mtu akitubu umsamehe, haujaharibu uwezo wake wa kukosea tena, ila umeahirisha adhabu na hukumu iliyomstahili kwa kosa lile. Mtoto ukachukua sukari au pesa kabatini, uliacha shilingi 500 huioni, ukafanya mchakato pale, ukagundua nani kachukua, lete fimbo. Hivi nyinyi mnachapa watoto mnachapa watoto?
Mimi pia nachapa. Ukaweka pale ukamwambia haya shika hapo. Unachukua pesa bila kuomba. Mimi mama yako uliwe kuniomba chochote nikakunyima? Hapana mama. Sasa kwa nini wenyewe? Sasa ngoja nini? Ukipeleka fimbo juu anakuambia mama, mama yangu mzuri naye kupenda. Mama yangu wa pekee. Naomba nikwambie neno. Subiri mama nikwambie neno. Mama nakupenda sana. Yaani naomba unisamee. Hutakuja kusikia nimechukua chochote humu ndani. Nakuomba unipe nafasi mama ya mwisho. Usinipe nafasi nyingine mama yangu. Hii iwe ya mwisho na kuomba. Yale maneno yakakuingia, ukaahirisha kumwadhibu. Unanielewa vizuri? Kitendo cha wewe kuahirisha kumwadhibu, umeuharibu wizi ulioko ndani mwake. Umeuharibu? Bado wizi uko pale pale, ila hatia ile umeifuta, hukumu ile umeifuta, adhabu ile umefanyaje? Umeifuta. Yeye anaweza akaamua kuiba tena ama kutokuiba. Uwezo wa yeye kuiba uko pale pale. Sasa kila unapoomba Mungu, ninaomba unisamee kwa dhambi niliyoitenda, anaahirisha hukumu na adhabu. Ila miundombinu ya wewe kukosea tena iko vile vile. Sasa hitaji la toba, ndio maana kuna watu wanasema anatubu asubuhi alafu jioni tena anatenda dhambi. Atubu. Hiyo ni kwa sababu toba yako haiharibu miundombinu ya dhambi ndani yako. Utaendelea kusema uongo na kutubu, usema uongo na kutubu, na hautabadilisha chochote. Sasa hii hatua ya toba unaongea na Mungu vertically. Yaya ni maombi ya hivi: Baba, mimi ni mwenye dhambi. Na najifunze kwa Daniel sura ya 9. Kwenye toba andika hapo Daniel sura ya 9. Jifunze toba, maana wewe lazima uwe sehemu ya dhambi inayoendelea kutendeka. Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Eleza, usiseme katikati ya toba unasema ninaiona roho ya kunitendesha dhambi inakuja kwa nyuma nyuma hiyo. Naiona. Sasa anasema hivi, katika jina la Yesu aliye hai. Yaani katikati ya toba, katika hapana. Unaongea na Mungu uliyemuumiza kwa miaka mingi, uliyemkosea kwa miaka mingi, kwa miezi mingi. Bila kosa lako hilo angekuwa ameshakutumia wewe kuwafikia wengine wamjue. Umemchelewesha Mungu kwenye kalenda yake kwa vitu vingi. Kuwa mpole. Mungu hana kosa, ni wewe ndio uliyekosea. Sasa nenda mbele za Mungu kwa hofu na kwa kuogopa, fanya toba. Kila dhambi ikubali, ni mimi nimefanya, na nimefanya bila kusingizia mtu yoyote, ni ujinga wangu, ya kwangu na ukengeufu wangu. Nimekukosea, nimekukosea sana. E Mungu wangu, ninaomba unisamehe. Inawezekana hata yale mabaya yanayoendelea kanisani, hayo yanayoendelea, inawezekana mabaya yanayoendelea kwenye WWK, inawezekana mabaya yanayoendelea kwenye mtaa huu, inawezekana ni mimi. Ningekuwa kama nuru yako sawa sawa, haya yanayoendelea mtaani yasingetokea. Yanayotokea kwenye ukoo wetu, watu wanakufa, yasingetokea. Vifo vya nguvu za giza namna hii. Baba, ni mimi. Hakuna mwingine wa kumshughulikia. Aliyekukosea ni mimi. Unajipeleka mbele za Mungu vertically, unaongea na Mungu. Hakuna mtu yoyote anayetakiwa kukaa kwenye maombi hayo kuwa kama mtu wa kujitetea kwake. Ni dhambi yako, ni dhambi yangu. Unajieleza la kwanza, la pili, mpaka orodha yako yote. Kama ni 10 10, 20 20, mpaka orodha yako yote. Ukimaliza kutubu, bado kumbuka unaweza kutenda dhambi tena, kwa sababu toba yako haijaharibu miundombinu yako ya dhambi. Toba yako haijaharibu miundombinu ya hasira. Toba yako haijaharibu miundombinu ya uzinzi. Toba yako haijaharibu miundombinu ya ugomvi. Toba yako haijaharibu miundombinu ya kutokuvumilia. Toba yako haijaharibu miundombinu ya kusingizia, ya uasherati na tabia zingine. Ile miundombinu iko vile vile, ila Mungu amegaili asikuhesabie dhambi hizo ulizozieleza, hautakuwa unahesabiwa kwamba wewe ni mkosaji. Ukimaliza maombi ya toba, unakuja unamwambia Mungu, asante kwa kunisamehe. Hatua ile ya tano, unavunja, unakataa yale maombi ya vita. Kukataa sio matatizo, tabia zako. Nakataa hasira kuanzia sasa. Sasa yale maombi ya kwanza, it was vertical prayer, but this time around is horizontal prayer. Unakabili tabia yako. Ulikuwa na tubu, sasa umemaliza kutubu, unaigeukia tabia. Kwa jina la Yesu, wewe kiburi unayeishi ndani mwangu, saliti mno, umenichelewesha sana, nisingekuwa hapa leo. Ni wewe umefanya haya. Natangaza vita kati yangu mimi na wewe kiburi unaishi ndani mwangu. Mimi nimemchagua Yesu. Nitakueleza siku nyingine. Mimi nimemchagua Yesu, na Yesu ni chaguo langu, sio wewe. Hama ndani mwangu. Ondoka. Ondoka. Usishughulike na wagonjwa kwanza, na madeni kwanza, achana nayo.
Shida mama iko ndani, haiko nje. Na Mungu anapotaka kushughulika na nje yako, sisi wa Kristo, anaanzia ndani. Anaposhughulika na walioamini, anaanzia wapi? Ndani. Huwezi kumwambia baba bariki duka lako Kariakoo, eti Mungu akimbilie Kariakoo. Mungu haendi Kariakoo. Mungu anataka ndani yako. Hakufa msalabani kwa ajili ya Kariakoo. Alikufa kwa ajili yako. Anataka kwanza aone aliyemfia ana hali gani, aliyemfia anaendeleaje. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, hizi habari ni za kwangu, ninaomba nihurumie, ninaomba nisamehe. Hizi habari ni za kwangu, ninaomba nisaidie. Nachukua hatua kwa imani, niweze kuwa wa tofauti, niweze kuwa wa tofauti. Na utamani ule Ukristo ulioandikwa kwenye Biblia, sio niliorithi kwa wazazi, sio niliorithi kwa watangulizi wa imani. Na utaka ulioandikwa, na utaka ulioandikwa, na utaka ulioandikwa kwenye Biblia. Jioni hii ya leo, kwa nguvu ya jina la Yesu, nakataa kila tabia inayonisaliti, nakataa kila tabia iliyoko ndani mwangu inayonisaliti katika jina la Yesu aliye hai. Kataa hiyo tabia kwa maneno yako mwenyewe. Kataa hiyo tabia kwa maneno yako mwenyewe. Kataa hiyo tabia kwa maneno yako mwenyewe. Iko tabia unayoifahamu, ikatae, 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 ha. Ikatae, ikatae. Hiyo tabia ndio itakayoondoka na matatizo. Ukiikataa vizuri, umaskini ni rahisi sana kuuondoa pamoja na hasira. Kwa mujibu wa kielelezo chetu, ni vigumu kuondoa umaskini kubakisha hasira. Kataa hiyo tabia. Ukikataa sawa, inaondoka pamoja na matatizo yake. Ha. Oh my God, oh my Lord. Oh my God, oh my Lord. Asante sana ninyi mliomaanisha. Ninaona watu wanaomba kwa kumaanisha sana, wanakataa. Hakuna atakayekataa kwa niaba yako. Hakuna. Hakuna. Hakuna atakayekataa kwa niaba yako. Hakuna. Kokote kule unakotufuatilia, tunakataa tabia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaongea na Mungu anayeweza kubadilisha maisha yetu. Wewe unayefuatilia video hii, huwezi ukashinda matatizo yako kama haujabadilisha tabia ulizonazo, kwa sababu tabia ni kivutio kikubwa sana cha matatizo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kataa hiyo kwa jina la Yesu. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Maanisha, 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 maanisha. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Baba, tunakataa kila tabia inayoharibu utu wetu wa ndani na kutuchonganisha na kutuunganisha na matatizo. Tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sikubaliani kabisa na jambo lolote ambalo adui anafanya kwa watu hawa ambao Yesu watu hawa waliofia msalabani. Nakataa kwao isiwepo shida iliyotengenezwa na adui kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila tabia inayowasaliti watu hawa isiwepo ndani mwao kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yetu katika jina la Yesu. Sasa kama kuna tabia tena mara hii unajaribu kupambana nayo, unaona kabisa haujafanikiwa, umejitahidi sana kupambana na hiyo tabia, unaona kabisa haujafanikiwa, naomba nikupe nafasi ya kuja hapa mbele tuweze kumwomba Mungu pamoja. Unapambana na tabia fulani, unaona hujafanikiwa, njoo hapa mbele tafadhali. Lakini pia leo nataka niombe na watu ambao kuna wakati wanawaza bora kufa. Jambo hili nimelisema jana. Yaani kuna mazingira yanafika unasema mimi bora tu nife kuliko kuishi. Njoo hapa mbele. Wewe umewahi bora kufa kuliko kuishi, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Unaweza usielewe ninachokizungumza, lakini baada ya kuombewa utaelewa. Njoo hapa mbele. Endelea na maombi yako mahali ulipo.
Jesus.
Lord Jesus, Lord. Lord Jesus, Lord. Lord Jesus, Lord. Unapambana na tabia hujaishinda bado. Sijui ni tabia gani, lakini wewe unajua sijaishinda bado, sijawa mshindi. Umetamani sana kuondoka kwenye huo mtego, imeshindikana. Dhamiria muda huu. Dhamiria, maanisha. Jesus Lord. Ha ha. Ha ha.
Endelea kukataa hiyo tabia ukiwa hapa mbele. Endelea kukataa hiyo tabia. Tunaikataa tabia mbele za Mungu sahihi. Yaani hata ukisikia kizunguzungu, wewe achana na kizunguzungu, wewe kataa tabia. Maanisha kabisa hiyo tabia haina future na wewe. Hiyo tabia haina future na wewe. Haiendi mbali, haiendi mbali. Baba, katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu uliye hai. Ninakataa hii tabia ndani yake. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Toka tabia mbaya. Wewe uliyekataliwa, wewe tabia uliyekataliwa, wewe tabia uliyekataliwa, wewe tabia uliyekataliwa, wewe tabia uliyekataliwa, yeyuka ondoka, yeyuka ondoka, yeyuka ondoka, yeyuka ondoka, yeyuka ondoka, yeyuka ondoka, yeyuka ondoka. Achia, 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 achia. Toka. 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 Haha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunataka kanisa lenye nguvu za kutosha kuitenda kazi ya Mungu litokee hapa katika jina la Yesu. Achia! Jesus Lord. Jesus Lord. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kuna kitu unakikataa na kinaondoka. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Yaani ukimpinga shetani kiusawasawa kwa kutumia njia inayotakiwa hawezi kukaa. Hii ndio neema Bwana aliyotupa. Shetani anaondoka, anaona aibu, hawezi kukaa mahali alipokimbiwa. Wewe shetani, mahali ulipokaa sio gizani tena, kuna nuru tena katika jina la Yesu Kristo hai. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka ndani yake. Achia hiyo tabia uliyotengeneza, hiyo tabia bandia hiyo, katika jina la Yesu aliye hai. Risikata ya papa chikata ya nana mamomos. Haha. Hallelujah Bwana. Jesus Lord. Jesus Lord. Jesus Lord. Toka ndani yake. Chikapa ya na mamaso. Ombea huyo. Kemea pepo huyo. Kemea pepo. Msogeze pale pembeni kidogo. Endelea naye. Sogeza pale pembeni kidogo, endelea naye. Sogeza pembeni kidogo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Toka ndani yake. Huwezi kukaa ndani yake, tumekataa. Ile tabia iliyokuleta, ile tabia iliyokuleta, ile tabia iliyokuleta, toka nayo, toka nayo, toka nayo, toka nayo, toka nayo, toka nayo haraka. Nasema toka nayo. Achia, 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 achia. Alosaidia hapo watu wa huduma. Achia. Watu wa huduma mko wapi? Weka mikono kwa hiyo binti. Kemea, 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 kemea. People are very slow. Kina baba wako wapi? Hakuna wanaume wanaweza kusaidia? Sogeza hapo pembeni. Jamani, hii ni achia! Roho za ukoo, uchawi, majini, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Saidieni hapa. Alo wewe, hey, hey. Wewe ni nani? Wewe unafanya nini? Shida ni nini? Haya, mhudumu mwingine ashike mtoto huyu. Katika Jina la Yesu aliye hai. Shika mtoto bro, shika mtoto. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu haraka. Huwezi kukaa ndani yake. Huwezi kukaa ndani yake, nimekataa. Achia maisha yake. Toka ndani yake haraka. Haya, kifuani na kwingine. Achia haraka, achia. Achia haraka, achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia haraka. Nimeamuru uachie haraka maisha yake. Achia haraka. Toka. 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 Wewe ni mhudumu. Taka mwanamke mhudumu hapa. Mwanamke mhudumu. Tulia hapo. Tulia. Tulia hapo. Mwanamke mhudumu yuko wapi? Haya, hilo tumbo lake natangaza chochote kilichoko tumboni. Kwa heri. Achia haraka. Kwa heri. Kwa heri. Toka kwenye tumbo lake. Toka. Kwa jina la Yesu. Haraka. Haraka. Achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo hai. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Fanya haraka. Mwachie huyu mwanamke. Umemtesa inatosha. Umemtesa inatosha. Umemtesa inatosha. Umemtesa inatosha. Haya, kwa heri. Toka kwake.
Bwana
Toka haraka, fanya haraka. Fanya haraka wewe. Fanya haraka. Fanya haraka uondoke.
kutoka
Fanya haraka uachie. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Achia. Achia. Katika jina la Yesu hai. Toka.
narudi
Uchawi. Uchawi wote. Uchawi wote. Uchawi wote aliyokula. Waka moto uondoke. Toka. Usiondoe mikono hapo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ay. Achia haraka.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Toka ndani yake. Shika mama sota ya na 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 na.
popote, hakuna, hakuna
Achia haraka. Tabia yoyote asiyoipenda yeye, natangaza iondoke.
kama wewe,
Ala, huyo arudi huyo. We mwenye blue rudisha huyo.
hakuna,
We mwenye blue rudisha huyo. Katika jina la Yesu.
kama wewe.
Huwezi kukaa ndani yake. Anamtaka Yesu. Hana shida na wewe adui. Haraka ndani yake, ondoka. Toka ndani yake. Achia mahusiano yake.
Mwenye ishara
Achia mahusiano yake.
kama
Achia uchumi wake kupitia hiyo tabia uliyoweka ndani mwake.
Si kwa majeshi, si kwa majeshi
Haraka. Shika paya na mamasa.
wala silaha,
Katika jina la Yesu.
ila Roho
Mtakatifu, si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ila Roho
Toka ndani yake. Toka. Hakuna cha uchawi wa ndotoni wala wa wapi.
Nguvu za giza,
Toka ndani yake.
Nguvu za
Huwezi kukaa.
zimeshindwa.
Haya, Mwachie, maagano yenu yamekufa.
Kwa jina la
Chochote mlichoweka kwenye tumbo lake, mlichosema kiwepo kwenye tumbo lake ili kuharibu maisha yake, toka! Toka! Achia! Toka! Achia! Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Huwezi kukaa tena. Huwezi kukaa tena. Huwezi kukaa tena. Ndiyo, mgongoni na kifuani. Mateso yote yaliyotumwa kwake, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kifo,
kwa jina la Bwana
roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya mauti, toka!
Hakuna gumu kwako.
Wewe roho ya kifo, wewe. Wewe roho ya kifo, wewe. Hauna mtu wa kumuua hapa kama utakavyo wewe. Hafi huyu mtu. Hafi, nimekataa. Kanisa limekataa, hafi. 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 Anasubiri siku alizoandikiwa na Mungu. Na ni Mungu atakayeamua. Toka! Umeua kila anachokigusa kwa mikono yake. Toka! Hasira, kutokusamehe, chuki iliyogandamana moyoni, toka nayo, toka nayo, toka nayo, toka nayo, toka nayo. I say bro, wewe ni mhudumu, fanya kazi, fanya kazi. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Kifo, kusanya mizigo yako uende, toka. Waliokuja kwa njia ya ndoto, toka. Roho ya kuzimu, toka ndani yake. Haraka, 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 haraka. Kifo huui mtu, wala hautaua biashara, wala hautaua maisha yake, wala uzao wake. Toka, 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 ondoka, ondoka. Tumesema haya, toka nje haraka, fanya haraka, toka nje.
Yesu, hakuna gumu kwako.
Jesus,
Hakuna gumu kwako.
in Jesus mighty name.
Yesu, hakuna.
Maagano yote yaliyofanyika yanamhusu huyu mwanamke na uzao wake, ninayavunja sahihi kwa nguvu ya damu ya Yesu. Maagano yote ninayavunja sahihi kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nayataka maisha yake. Njoo haraka maisha yake yote. Wewe unaondoka na utaka uhai wake. Na utaka uhai wake. Na utaka uhai wake. Na utaka uhai wake. Sahihi na utaka. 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 Na utaka uhai wake. Sahihi na utaka. Sahihi na utaka. Na utaka uhai wake. Sahihi na utaka. Maagano yanakufa kwa jina la Yesu. Mwachieni haraka. Achieni maisha yake. Fanya haraka kuondoka. Tumboni, kwenye akili, kwenye ufahamu, kifuani. Fanya haraka kuondoka. Waachie maisha yao. Achia maisha yao. Katika jina la Yesu. Toka ndani yake.
Ulitembea
Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka mwachie. Toka mwachie. Uchawi wote, majini yote, toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwilini, toka kwenye nafsi yake. Ile tabia iliyokuleta, ondoka nayo shetani. Achia. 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 Achia haraka.
Hakuna kwako. Na wafungwa wafunguliwa.
Usitoe mikono hapo, usitoe. Katika jina la Yesu.
Yesu, hakuna
Roho ya mauti. Roho ya mauti.
hakuna
Tabia yoyote ambayo adui anaitengeneza, toka!
Yesu,
Natangaza huyu ni mshindi. Natangaza yeye ni wa tofauti haraka. Huwezi kumrudisha nyuma tena.
Yeye na maisha yake, yeye na maisha yake. Achia haraka
Kwako
katika jina la Yesu.
hakuna gumu kwako.
Baba wa mbingu na nchi, hatabakia mtu yeyote katikati ya kanisa lako ambaye ataishi na tabia ambayo sio ya kwako wewe Mungu, katika jina la Yesu.
Ulitembea juu ya maji, hakuna
Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu.
kwako.
Tunakubariki kwa wema wako mwingi mno katika jina la Yesu.
Yako. Simama, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, wewe unaponya, wewe upo hapa, wewe unafungua waliofungwa, na wewe unalirejea kanisa lako. Na Bwana, tutauona wema na fadhili zako, na jina lako litatukuka tena kwenye maisha yetu. Tunainua tena mikono yetu kutambua ya kwamba upo, na sifa na utukufu na heshima na adhama na enzi tunakurudishia wewe mtakatifu. Pokea sifa Bwana Yesu. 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 Asante Yesu. Wewe ambaye unaombewa na Mungu anashughulika na wewe, usikose ibada hizi. Tutaombea watu mpaka tunamaliza maombi. Labda Mungu atuambie vinginevyo. Kesho tunaendelea. Hatuna mapumziko kwa sababu haya ni maombi ya siku 21. Sema amen. Amina yako ni ndogo, sema amen. Maombi haya ni ya siku 21, sio semina, ni maombi ya siku 21 na fundisho la semina ndani yake. Tukutane hapa kesho. Naomba ushike sadaka yako nzuri haraka sana. Shika sadaka nzuri. Sisi Mungu wetu ni mzuri, mletee sadaka nzuri inayofanana na yeye. Kimbia hapa madhabahuni haraka sana, naomba vyombo. Naomba vyombo, kimbia madhabahuni, leta sadaka hiyo. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu.